Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Juma Lokole kupitia jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Juma Lokole. So Paula Kajala Masanja walikuwepo pale kumpa sapoti rafiki yao mpendwa Juma Lokole, mtu ambaye alisimama kwenye shida na wao, mtu ambaye alitumia nguvu zake kubwa sana nyingi kuwatetea pale ambapo alikuwa anapitia magumu. Unaona bwana Juma Lokole, kwa maana yake wanamthamini japokuwa Juma Lokole yeye bwana aga hataki tu hawa watu wawe na ukaribu wowote na Harmonize. Kwa maana yake endapo hawa watu tena watarudi kwa Harmonize, basi Juma Lokole atajifuta tena kwao. Sasa jana kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa ya Paula, naona alikuwa akimlisha hapa keki Juma Lokole. Juma Lokole naye akimlisha keki Paula na kumpiga mabusu kama yote, yani urafiki kama wote. Huyu ni mtu na anko wake. Yakaja akasema tu Juma Lokole akasema kwamba anko wangu peke yangu kichefchef. Huyu ni Paula by the way, anasema kwamba anko wangu peke yangu kichefchefu Juma Lokole. Yakaja akasema he, jamani wako Serena Hoteli wana enjoy, ila Juma ni mnafiki nyie mpaka basi. Yakaja mwingine akaja akasema kwamba sizielewi hizi nguo za Juma Lokole, sizielewi hizi nguo za Juma Lokole. Kama uzielewi wewe, mwenzako amezielewa. Maisha ndivyo anaenda hivyo. Kuna kitu ambacho kipendi mwenzako anakipenda, kuna kitu kielewi mwenzako anakielewa. Life ndivyo lilivyo. Life halitakiwi kufanana, lingekuwa linafanana basi ingekuwa life linaboa sana. So nadhani tuangalie jamani hapo video ambazo zimeweza kupostiwa, alafu tusome hapa maoni ya watu mawili matatu wanasema nini.
Chakula chao kinahamia.
Una adabu wewe. My genius, my sister, my one and only, my heartbeat. Tajiri, tajiri, tajiri.
Mke wa Msenegali.
Mke wa Msenegali.
Huyu hapa akaja akasema kwamba tulikubaliana lakini keki leo hamna. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nguo za Juma Lokole kama za Koffi Olomide. Huyu mwingine akaja akasema mnafiki namba moja dunia nzima huyu Juma Lokole. Sasa kwamba tena sana hajijui yuko wapi. Huyu akaja akasema nyoka wa Bujora. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Juma Lokole mimi naga nampenda kweli kweli, maana anajuaga kubalance sana shobo zake. Waga haongei kumkera mtu na kuhakikisha kwamba pale ambapo anakuhitaji basi anakupata. Kwamba bwana anakuchamba anakuchamba, lakini havuki mipaka. Pale ambapo akiona bwana sasa hivi kuna faida na yule mtu basi naweza nikampata kutokana na matukio yangu ya nyuma. Swaga na balance sana story. Naona bwana ya kwa mama yake kule pia baada ya mama yake kuwa amemposti Juma Lokole, comment za waja ni nyingi kweli kweli. Mama yake Paula ambaye ni Kajala Masanja, baada ya kuwa amemposti Juma Lokole, comment za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba kuigiza hujambo Juma Lokole na kupenda pia sana tu Juma Lokole, kwa sababu kwamba shoga linalo. Mwingine pia akaja akasema ungekuwa unampenda ungekuwa unasimama kidedea kumtukana anapofanya maamuzi mabaya ambayo hayakupendezi wewe. Anasema kwamba wampendao ni watu kama kina Ramata na sio wewe mnafiki na mbinafsi. Yakaja akasema kwamba kama hujatoa kizazi katubu utazaa. Yakaja akasema hali ya hewa inaruhusu, njoo tuelewane, okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mjinga wewe, unajipendekeza ili kumkomoa Konde.
Yakaja mwingine pia akasema kwamba ogopa sana, ogopa sana mtu kama wewe Kajala, kwa sababu kwamba mtumie pesa tuone muamala wako Juma Lokole, hatujaona muamala wa ndugu yako Kajala. Yakaja akasema kwamba Sindo alikutanga mitaani, nyie tushawachoka ise. Sindo alikutanga, Sindo alikutangaza mtaani au. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hongera sana Kajala Masanja kwa kuweza kumsamea Juma Lokole, kwa sababu kwamba happy birthday kwake. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hela, hela, hela hizi jamani. Kwamba hela hizi, ogopa sana kitu kinaitwa pesa, ogopa sana kitu kinaitwa hela. Mwingine pia akaja akasema kwamba unampenda huyo au unampenda Mr. Champagne? Akaja akasema Shohe Juma Lokole. Mwingine pia akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu huwa wanaenda bafuni do? Kwa sababu kwamba Makonde ana ki Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja, tunakupenda sana familia ya Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hivi wewe mwanamke una akili kweli? Kwa sababu kwamba happy birthday Juma Lokole mdomo. Huyu akaja akasema congratulations to you Juma Lokole. Sasa kwamba umeanza lini kumpenda au sababu hana au kwa sababu hana tembo? Kwamba bwana Juma Lokole ameanza lini kumpenda Kajala Masanja au kwa sababu hayuko na tembo, hayuko na Harmonize, Konde Boy, Mjeshi. Mwingine pia akaja akasema happy birthday to you Juma Lokole, kwa sababu kwamba asante kipenzi changu. Asante kipenzi changu, asante kipenzi changu Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba we ni mnafiki sana Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba Kajala kabarikiwa na roho nzuri sana. Kwamba bwana Kajala katika watu wenye roho nzuri basi kabarikiwa na roho nzuri ya ajabu, makini, safi, ambayo haina mbambamba. Tulia, yuko mahala pake. Katika maisha sometimes pia utakiwi kukaa na kitu rohoni, utakiwi kukaa na kitu rohoni. Utakiwi kuonekana we ni mtu fulani hivi mwenye kutunza mahasira hasira. Nope. Utakiwi kuwa hivyo, utakiwa kuwa flexible. Pale dunia ambapo inakuruhusu mchukia mtu chukia, inapokuruhusu usimchukie usimchukie, maisha mengine yaendelee. Cha msingi moyo wako unakuwa na amani, huru kufanya lolote ulitakalo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.